Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Asante kwa ambaye umechukua time yako kwa kulike na kusubscribe YouTube channel yetu, na utakuwa umefanya jambo sahihi sana, kwa sababu shida yako wewe hutaki kupitwa na matukio yetu na interview zetu pale ambapo zinapandishwa. Bana, leo tuko na msanii wa gospel. Ukimwangalia anakuja anakataa, kama mbongo flavor anakataa, kama mbongo movie anakataa. Mambo zima, tugeukie hivi, tugeukie hivi kamera.
Zima.
Mbona kama unaiogopa?
Siwe.
Milele amina. Nimepatia au?
Ndio amepatia.
Sawa. Watu wengi hawakufahamu. Mimi nataka nijue kwa nini umekuja kwenye muziki huu wa gospel? Kimuonekano na kwa video vixen fulani, kuwa bongo movie, ni aje?
Poa. Ni gospel ni wito. Pia nimeokoka na nampenda Yesu, yeah. Yeah.
Oh. Ni idea ambayo ulikuwa nayo tangu mwanzo.
Ni utoto mpaka nainukia.
Sawa. Sasa hivi kumekuwa kuna ule utaratibu, mtu labda akisha makosa mengi, madhambi mengi, kwa sababu mimi nimeokoka, mimi sasa hivi nafanya mambo ya injili gospel, nimekuwa mtukufu. Wewe kwako kutokea hali
Yeah, kwa sababu mimi ni mwanadamu and I ain't perfect. Yeah. Yanatokea hayo mambo.
kubwa kipi ambacho ulifanya nikasema da, hapa kweli nilikosea?
Mimi napendaga kuweka my life nini very nini personal. Yeah.
Sawa. Nataka nijue kuna msanii alikuja kwenye kipindi cha Mama Mia East Africa Radio, ni anaitwa Dijanito, kama ushai kumfahamu, ila amebadilisha jina sasa hivi anaitwa Simo. Yeye anasema ni koka kabla kuingia kwenye muziki wa Injili alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye anashiriki kwa waganga, anafanya mambo. Kwako wewe hiyo situation ushakupitia hayo mambo hayo kabla ya kuja huko kwenye muziki wa kidini?
Sijawahi kupitia vitu. Yeah.
Sawa. Watu wa Bongo Movie, watu wa Bongo Flava hawajakuona kutumia fulani hivi labda bwana njoo huko tu.
Wameshawahi na walikuwa ni wanakuja na dau kubwa sana. Ila sasa mimi mamangu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo and apart from that nimeokoka tayari na penda Yesu. I was raised kilokole. Yeah, so it was hard for me yani kwenda huko.
Walikuja ni Bongo Movie au Bongo Flava?
Bongo Flava.
Ni wasanii wa kiume.
Yes.
Na walikuwa na kuingiaje yani?
Hivyo hivyo DM Instagram. Wanakuja. Yeah.
Wanakuja wewe video vixen wao?
Yeah, wanakuja.
Hem, tuambie, hem tuongee kuhusu hilo kwanza. Ndio maana nikashangaa, haiwezekani msichana mzuri kama wewe namba nane fulani kama Nicole Joyberry alafu
Yeah. Na wanakujaga, of course. It's normal na nishazoea.
mara ya mwisho nani alikuja bwana, nataka tufanye kazi, nataka video vixen wangu nani?
Kumtaja kwa kweli haitakuwa nini fair kumtaja nini public. Yeah.
Na dau lao walikuwa wanasemaje lakini wakija?
Hela nyingi sana.
Kama shilingi ngapi?
Hela nyingi tu, yani hela ni nyingi.
200,000?
No, zaidi.
Milioni 10?
Zinapita. Zinapita.
Tuambie.
Zinapita, siwezi kusema yani. Ila zinapita.
Mtu basi maximum bwana, haiwezi kuwa chini hapa, zaidi hapa.
Ilikuwa kubwa. Yeah. Milioni 3 ndio alikuwa ananiambia milioni, yani there yani.
Wewe ulikuwa unataka kwa shilingi ngapi? Ile kwa shilingi ngapi?
Siwezi kufanya kazi za secular, yeah.
Kwa nini hutaki kuwa video vixen hiyo?
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ni kazi pia hii nyingine.
Yeah, lakini still haiwezekani.
Na una deserve.
Hamna kitu kama hicho, siwezi. Yeah.
Yaani unaambia AliKiba leo anakuja bwana, miguu kama yote. Harmonize kakatisha bwana, wewe nimekuona bwana.
Siwezi kufanya hizo kazi.
Kwa mfano AliKiba na Harmonize wanakuja, mmoja anataka kutumia, utaenda kwa nani?
Hilo swali lako ni gumu, lakini siendi kwa wote.
Kwa nini?
Siendi kwa wote.
Nani unampenda kati ya AliKiba na Harmonize?
Wote. Yeah.
Sasa kama wote unawapenda, mmoja sasa bwana, mimi huyu nakubali kufanya naye kazi. Ni nani ungekubali kufanya naye kazi?
Siwezi kufanya nao kazi.
Inatokea. Kwa nini?
Kwa sababu mimi nafanya nini gospel, wao wanafanya muziki ya kidunia. Yani kwa hiyo it's impossible.
Au unahofia labda tumia labda kwa njia nyingine?
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Yeah.
Nini sasa hivi niambie nini ambacho unaogopa wakati wenzako wanakuja kwenye hii mambo ya kidunia?
Pate umaarufu, wanaona kama ukija huku unawahi kutoka. Wewe mtamani Gimani wewe?
Sema nini mwanzo? Hapana, sitamani hata yale maisha, siwatamani kweli, siwatamani.
Mtamani Gimani? Hii ni oya. Ah, Hamisa Mobeto. Na role model wako?
Kigospel ama kidunia? Actually kiukweli Sinach.
We.
Yes, Sinach ni role model.
Nashi wa Nigeria yule.
Yeah, she is my role model.
Sasa kibongo bongo hapa wasichana gani ambao wanakuvutia kidogo kwenye ufanyaji wa kazi hasa hapa kwenye Bongo Flava, Bongo Movie, uma video vixen?
Hakuna ananivutia.
Wewe ni mbinafsi bana.
Sio binafsi, lakini hakuna. Yeah.
Wote ama kazi zao ni mbaya.
Hapana, sio kweli, ila tunaishi kwenye dunia nini tofauti sana.
Sawa, umbo lako ni ndio lilivyo.
Chochote sijajiongeza, sijajipunguza.
Haujajiongeza.
Yeah.
Una kilo ngapi?
Sijui, sijaangalia kwenye mzani. Yeah.
Umejiongeza ni kama da ba amejipiga labda sajari fulani, labda kujifunza.
Ndio hivyo.
Ndio uzaliwa.
Yeah.
Umerithi kwa nani?
Upande wa baba wako vizuri. Yeah. Yeah.
Kuna hizi issue ambazo bana, mimi nataka mwili wangu uwe fulani, lazima nifanye surgery, lazima nijipunguze kama Petu. Uko tayari kufanya hilo bana, nijipunguze au nijiongeze kidogo?
Sipo tayari kufanya hilo.
Kwa nini? Unaotajaribu?
Na mwili wangu, I'm happy with my body. Yani siwezi kubadilisha.
Rangi, korogo umekuja umekata.
Hapana. Ah, mimi sija kutumia mkono.
Niambie madawa gani ambayo ushawahi kutumia kujibadilisha ngozi yako?
Mimi nauza nini products za kwangu mwenyewe ila hazichubui. Yeah, ila sio eti ni mikorogo oh, inachubua. Hapana.
Sawa, nani anakuprovide kabisa kama mwanamke ambaye uko kwenye mahusiano au hauko kwenye mahusiano, ameprovide maisha yako kwa sasa?
Ah, mi mwenyewe I'm fighting. Mi ni mfanya biashara, I fight, I do this hiki na hiki, najiingizia mwenyewe nini kipato. Yeah. Hivyo yeah.
Hakuna hata vidumedume kidogo vinakuja vinaondoka?
Hapana, hakuna. Hakuna kabisa.
Boyfriend wako huwa anasemaje kwenye yako wa zikija issue kama za wasanii kutafuta huwa anasemaje?
Boyfriend wangu nani? Yes, wao.
Ndio niambie sasa. Sijui.
Hilo.
Kwa nini?
Tusiongelee tu hilo.
Hauna boyfriend?
Tusiongelee hilo.
Ndio kwa nini? Kama usiongelee basi hayupo. Au nao wengi ndio maana kuongelea.
Ah, tusiongelee tu. Hamna. Sina wengi.
Kigezo chako cha kuwa mwanaume kwenye mahusiano ni nini?
Ah?
Kigezo chako unachoangalia mpaka uwe na mwanaume uwe naye kwenye mahusiano ni kipi?
Kwanza awe mcha Mungu, awe sio wa kudonyoa donyoa.
Kwa mimi nikiwa mcha Mungu tu nakupata.
Mcha Mungu, ana roho nzuri, yani hivyo. Yeah.
Sawa, cha mwisho kumaliza kwa mashabiki zako na wanakutazama ambao hawakufahamu, ambao labda wanakuona leo kwa mara ya kwanza, wanakupataje na mishu kama hizo?
Waendelee tu kunisapoti and wanifuatilie kwenye YouTube official Pinela au Instagram official nani Pinela. Yeah.
Sawa, big time.
Thank you so much.